Ukisoma IGA yenyewe kwenye ibara ya 5 inaeleza wazi yataangaliwaje, inafafanua vizuri kabisa. Ndio maana wote wanaofanya press, wote wanaotoa clip zao hawazungumzii IGA wala hawasomi ibara hata moja. Ibara ya 5 inaelezea huyu bwana akitaka kufanya jambo lolote atawasilisha proposal, na ile proposal itajadiliwa, ndio itafikia kwenye ile mikataba nayo isema. Kwa hiyo pale bandarini ikifikia, maana ukisoma ile 554 inawezekana wasikubaliane. Wanasema itaisha lini? Inasema itaisha 12 months ama upon termination. Inawezekana mazungumzo yao ya ile proposal na ile michoro isipite kufika mwisho. Maana yake hawatakuwa hawajaelewana na maana yake hawatokuja kufanya hizo kazi. Lakini kwa nini tuwaze kutokuelewana? Tunatoa wapi hiyo mantiki? Sasa hoja inakuja, ikitokea wameelewana kama nilivyosema, watasign concession agreement. Concession agreement ndio itakuja, na ukisoma sheria itayotumika kwa concession agreement ni sheria za Tanzania, no the Law of Contract Act sura ya 345 itapokuja kutokea. Itaeleza muda, itaeleza gharama na itaeleza faida kutokana na yale mapungufu ambayo tunayaona kwenye bandari. Swala la ulinzi na usalama, maana mtu anasema silaha zitapita, magendo yatapita. Swala la ulinzi na usalama halipo kwenye uendeshaji. Swala la ulinzi na usalama lipo kwenye sheria za nchi. Pale bandarini, kwa wale ambao hawafahamu, ule ni mkoa maalum wa kipolisi. Una RPC pale bandarini. Ni mkoa maalum wa usalama, kuna RSO pale bandarini. Lipo jeshi la Navy. Kila jambo lina utaratibu wake. Kwa masuala yote ya maforodha yataendelea kufanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Masuala yote ya ulinzi na usalama yatabaki kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kinachotafutwa ni nini? Kinachotafutwa ni efficiency ambayo nitaizungumzia hivi punde. Na usimamizi wa bandari utabaki pale pale chini ya sheria sura ya 17 ya mwaka 2004 ambayo inatoa mamlaka ya usimamizi wa bandari zote nchini kwetu kwa Mamlaka ya Bandari Tanzania, Tanzania Port Authority. Sasa kuna mtu mwingine nimemsikia anasema ilani ya uchaguzi imesomwa juzi kwenye mkutano wa NEC, ukurasa wa 92 ibara ya 59, anasema ukiisoma ile ilani, na mimi ninayo hapa. Hivi katibu wangu kuletea ilani, hebu tafutie ile ilani. Sasa kuna ilani na document moja imeachwa kwenye gari. Ukisoma ilani ya uchaguzi inaeleza wazi kwenye ule ukurasa wa 92 mambo ambayo yatafanyika kwenye bandari. Lakini wanasheria wanafahamu, na mimi ninachoshangazwa sana ni wanasheria wanaopotosha. Hakuna document inayosomwa kwa sentensi moja. Ilani hiyo hiyo ya uchaguzi ukiisoma ibara ya 9b 3 ya Kirumi na ibara ya 14 inaeleza kwamba serikali ya CCM, maana ilani hiyo tumeombea kura, ikiingia madarakani itashirikiana na sekta binafsi, itaboresha uwekezaji, uwekezaji wa ndani, uwekezaji wa nje, na katika kufanya hili ni kutekeleza ilani ya uchaguzi. Labda kwa kifupi, maana haya yamesemwa sana, nisemee kwa nini serikali imefika wakati kutafuta operator mwenye uwezo. Kwa sababu pamoja na mengi na makubwa yaliyofanyika kwenye bandari, lakini yapo mapungufu ambayo yameendelea kuwepo. Na nitasema machache. Na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, nadhani huko baadaye mtaambiwa hata bandari mwaka huu imeendelea kuvunja rekodi ya kusanya mapato, lakini bado hayatoshi. Leo wale wakazi wa Dar es Salaam mnaopita barabara ya Barack Obama pale Ocean Road, mnaopita barabara ya Ture pale Coco Beach, mtakuta kuna meli zimesimama kule baharini. Msizani zinasimama kwa kupenda. Meli zile zinasimama kwa kitu kinachoitwa kusubiri kuingia nangani. Kwa leo mfanyabiashara yoyote wa nchi tunazohudumia, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, akiwa nchi za mbali anataka kuleta mzigo wake Kongo, akikuta mtu wa shipping akamuuliza, nataka kupeleka mzigo Kongo, nikipita bandari ya Dar es Salaam itachukua muda gani? Atamjibu kwamba naweza kuambia siku za kutoka Uchina ama kutoka Jebel Ali Dubai mpaka Dar es Salaam, lakini siku za kuingia bandarini siwezi kukutabiria kwa sababu inategemea na foleni. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake kila siku moja wanaosubiri pale wanalipa demurrage charges ambao ni kati ya dola 25,000 mpaka dola 35,000, milioni 60 mpaka milioni 90, ambazo gharama hiyo analipa msafirishaji na ataingiza kwenye gharama zake na itaingia kwa mlaji. Kwa kama ni mzigo unaoliwa Tanzania, Na vitu vingi tunaagiza, maana yake itakuwa Mtanzania wa kawaida ndo atalipa gharama ile ya mzigo kuchelewa. Lakini kama ni mzigo wa transit, maana gharama ile itamgharimu ule msafirishaji anatumia bandari yetu, na akipima uzito wa kutumia bandari ya Dar es Salaam ama bandari ya nchi jirani, ataona bandari ya nchi jirani ni nafuu, ingawa kilomita za barabara kutoka hiyo nchi jirani mpaka kufika Kongo au Zambia ni nyingi, ataona bora atumie bandari hiyo. Kushusha container hapa tunatumia siku 3 mpaka 4. Kushusha loose cargo ama ule mzigo unaitwa kichele kwa wale ambao wamefika bandarini, siku 6 mpaka 10. Kuondosha mzigo, yani kuondosha mzigo sio kufanya clearance. Kuondosha mzigo maana yake kufanya release. Yaani ukishamaliza kulipa kodi kama ni mzigo wa loko, ukalipa TRA, ukalipa issue ya TPA, ukalipa taasisi mbalimbali, ukalipa shipping line, una document zote, una release zote. Sasa kwenda kurelease mzigo, yani kuweza kuutoa hapa leo tutatumia masaa 12. Yeah. Release ya TPA, release ya TRA na release ya shipping line. Sasa kwa mizigo mingine kuna TFDA, kuna nani, kuna TBS, ukishakuwa nazo mkononi lazima utumie masaa 12. Unazunguka tu mle bandarini na kwenye ofisi mbalimbali kuweza kutoa mzigo. Kwa nini? Soma ripoti ya CAG, mifumo ya TEHAMA yenyewe haijaboreka vya kutosha. Sasa yote haya lazima niseme, na nimesema hapa nitajitahidi sana, mimi sio mtu wa kudiscuss personalities, lakini watu wote wanaozungumza na kufoka, naweza kusema categorically kabisa wamenunuliwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye urasimu wote huo wako wanaonufaika. Ananufaika kwanza shipping line, sababu si analipwa kwa kukaa tu. Inawezekana ukalipwa mpaka ukasikia raha ya ile hela ya kulipwa, maana zamani kwa unalipwa kwa sababu ya penalty ya kutoendekeza ucheleweshaji. Lakini ziko ICDs dunia nzima, kuna ICDs, Inland Container Depot, Inland Container Depot, mambo ya kuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Inland Container Depot ni sehemu ambayo ukileta kopa shaba toka Zambia, ukifika Tanzania, kwa kuwa bandari kazi yake ni kusafirisha, unazifikisha kwa Jerry, ana ICD yake ili uweze kupaki kama ni kwenye container ama kuweka kwenye vifungashio, au na korosho yako imetoka Mtwara kwenye magunia, unafikisha pale kwa ajili ya packing, kwa ajili ya add value, alafu baadaye ndio unapeleka bandarini ikiwa tayari kufanya nini? Kusafirishwa. Lakini ICD za Tanzania zilikuja kutoa solution ya tatizo la mizigo kuchelewa kutoka bandarini wakati nafasi ya kuhifadhi mizigo bandarini ni ndogo. Naomba kurudia. ICD zetu nyingi hapa Tanzania zilikuja kutoa solution ya tatizo la mizigo inayochelewa kutoka bandarini kwa urasimu wa process na mifumo ya bandari ili kutoa nafasi ambayo haipo kuhifadhi mizigo bandarini. Kwa hiyo ICD zikaanzishwa ili kuhifadhi mizigo. Na mimi nasema mtafute siku, mzungumze na clearing agent, mzungumze na wasafirishaji, mzungumze na wafanyabiashara. Muda anaotumia kuweka mzigo kwenye ICD na gharama anayolipa. Kwa gharama zile zimekuwa ni biashara ya watu ambao mimi naamini hawawezi kufurahi wakiona bandari yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja na suluhu ambayo itaifanya one of the most efficient ports kwenye ukanda wetu huu wa Bahari ya Hindi. Lakini wako TRA na wenyewe, nyewe ni waandishi wa habari mnafahamu, hamjawahi kusikia neno mfumo uko chini, system iko down, hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia neno linaitwa ukadiriaji wa forodha?